Fungua kitabu cha Amosi. Amosi ile sura ya ukianza ya 8 mstari wa 2. Sura ya 8 mstari wa 2. Biblia inasema hivi. Akaniambia Amosi. Huyo ni Bwana anazungumza na Amosi. Akaniambia Amosi, unaona nini? Biblia inasema nikasema naona kikapu cha matunda ya wakati wa hali. Ndipo Bwana akaniambia mwisho wao umewajia watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe, kwa jina la Yesu Kristo. Unaona nini? Unajua Amosi anaulizwa unaona nini? Akasema jamani, naona kikapu cha matunda tena ya wakati wa hali. Unajua wakati wa hali ni nini? Wakati wa hali ni wakati wa kiangazi. Unanielewa vizuri? Wakati wa hali ni wakati wa kiangazi, hakuna maembe. Yaani katikati ya kiangazi mwezi wa 8 anaulizwa unaona nini? Naona maembe mabichi. Haleluya! Bwana anamwambia Amosi unaona nini? Anasema naona kikapu cha matunda ya wakati wa hali, wakati wa kiangazi. Maana yake nini? Katika ulimwengu wa roho, wakati wa kiangazi ni wakati wa mateso, ni wakati hatari, ni wakati mgumu. Amosi anasema katikati ya wakati huu mgumu naona baraka za Mungu zikimiminika mbele yangu. Katikati ya kiangazi hii naona maji ya uzima yanatiririka ndani mwangu, nami napokea maji ya uzima, nami nitakuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wako wa hali ukazione baraka za Bwana zikiwa pamoja nawe. Wakati wako wa magumu ukauone mkono wa Bwana ukikunyoshea kwa ajili yako, na Bwana akaangaze nuru yako, akaangazie maisha yako kila mahali utakapokusudia kwenda, ukaende kwa jina la Yesu Kristo. Asiwepo kukuzuia kwa jina la Yesu. Atakayejaribu kusimama mbele yako, kapite naye kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, unajua hii dunia inahitaji yani uwe jitu shujaa. Unajua jitu shujaa? Unajua ukichekacheka na kila mmoja utakuzoea. Kuna nyakati inabidi uvae sura ya kazi. Hata kama unamjua, akijaribu kuja mbele yako, pita naye kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni rafiki yako usimchekee, akijichanganya, pita naye kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ulikuwa unampenda, akijichanganya kwenye anga zako, pita naye kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote atakayejaribu kujichanganya kwenye anga zako, pita naye kwa jina la Yesu Kristo. Nataka uvae mamlaka ya kimungu popote utakaposimama, wajue ya kwamba lipo. Yaani wajue lipo leo. Unashindwa kulala, majitu wanakuja kuchezea kwenye nyumba yako. Wachawi, wachawi. Hiyo haiwezekani bwana, haiwezekani. Vaa sura ya kazi kuanzia leo. Sikiliza, kama hujui kuvaa sura ya kazi, ikiisha ibada unifuate, niambie nataka nivae sura ya kazi. Haleluya! Yeah. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo navaa sura ya kazi. Yeyote atakayejichanganya mbele yangu nikapite naye kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, barabara sina mtaro, barabara sina mtaro, barabara ina mtaro. Sasa wewe usitoke hapo hapo, usitoke katikati ya barabara. Atakayejichanganya pita naye, alafu aende mtaroni kwa jina la Yesu Kristo. Yeah. Haleluya, haleluya. Sikiliza, Amosi anazungumza kwenye ile sura ya 9. Sura ya 9 ule mstari wa kwanza anasema hivi, nalimwona Bwana akisimama karibu na madhabahu. Halo, Ni neno tamu sana hili. Hebu naomba ulichukue neno hili, kitabu cha Amosi sura ya 9 mstari wa kwanza. Amosi anasema, nalimuona Bwana akisimama karibu na madhabahu, akasema, vipige vichwa vya nguzo hata vizingiti vitikisike, vivunje vipande vipande juu ya kichwa cha kila mmoja wao, nami nitamuua mtu wa mwisho wao kwa upanga. Hapana hata mmoja wao atakayekimbia, wala hataondoka hata mmoja wao. Anasema mstari wa pili, wajapochimba waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa huko, na wajapopanda hata mbinguni, nitawateremsha toka huko. Mstari wa tatu, nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli, nitawatafuta na kuwatoa toka huko, na wajapostirika katika vilindi vya bahari, nisiwaone, nitamwagiza joka huko, naye atawauma. Amosi anasema, nalimuona Bwana mbele yangu, mbele ya madhabahu, akaniambia, wapige vichwa vyao, wakate vipande vipande. Biblia inazungumza ya kwamba Amosi anaambiwa hata kuwepo hata mmoja atakaye kutoroka. Hata kuwepo hata mmoja atakayefanyaje? Atakaye kutoroka. Wakijaribu kujificha, mkono wa Mungu utawafuata walipojificha. Hata kama watajaribu kujichimbia chini, mkono wangu utawafukua ili ufanyaje? Uwapige. Tunataka tuwapige leo, au hatatoroka leo. Wakijaribu kupanda juu watashushwa kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inazungumza, wakijaribu kujificha ili tusiwaone, Bwana atawafuata huko huko. Anasema hivi, kama ni majini yamekushikilia, wakikimbilia baharini, Bwana anasema atatuma joka liweze kuwang'ata huko huko baharini, yaani huko huko waliko. Tunataka tuwapige vipande vipande, tuwakate vipande vipande, hakuna atakayetoroka hata mmoja. Na nakwambia hivi, si wamezoea kukutesa, wamezoea kukuonea, wamezoea kukucheka, wanakukalia kikao. Tunataka tuwapige leo. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Amosi anasema, nalimuona Bwana madhabahuni, akaniambia haya maneno. Hebu muone Bwana madhabahuni, halafu pokee maelekezo yake. Jioni ya leo nataka tukashughulike nao kwa jina la Yesu. Hebu simama mahali ulipo.